Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema idha mata ibnu adam au idha mata al-insan, pindi mwanadamu anapokufa, mimi na wewe tunapoondoka katika hii dunia, inqataa anhu amaluhu, matendo yake yote ya mwanadamu yanakuwa hayapo, yamekatika, yamesimama, hakuna kinachoendelea. Taib, mwanadamu huyu ananufaika na nini? Kuna vinufaika vyake vitatu. Katika hivyo vitatu, au sadakatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Ndugu zangu, huenda mara nyingi tunapita haraka haraka hapa, lakini hebu naomba tufanye wakfa, kisimamo kidogo, kiasi cha dakika kadhaa, 5 hivi. Naomba hebu vuta fikra yako, mimi na wewe. Sasa hivi walillahi alhamdu, tangu asubuhi kuna mengi umefanya, umelisha familia, wamekula, watoto wameenda shule, kuna mtu alipita kwako ukatoa sadaka, kuna nini, kuna mambo mengi umefanya. Sasa ivute picha hii hii, alafu tunaondoka. Ukiondoka ina maana hakuna mtu anakuja kugonga mlango kwako, wala hakuna chochote, wala hakuna chochote. Wewe unakwenda kwenye maisha mengine, maisha yaliyoko baina ya dunia na akhira, ambaye ni barzakh, kwenye mnandani. Sasa pale unaambiwa hakuna mshale, huwezi kusoma. Utasoma kwa mambo matatu. La kwanza ni sadaka unaoitoa ikakunufaisha baadaye. Ndugu zangu, leo tunakushanya mali sana na tuna juhudi sana, na ndivyo inavyotakiwa, hakuna tatizo, hakuna kabisa, ndio kinachotakiwa. Lakini ndani ya mali hii wengi tumejisahau. Kwa nini? Unajua, tunachuma kwa ajili kusaidie wewe na familia yako basi. Lakini kweli ndio lengo la kuchuma linatakiwa liwe hivi? Hapana. Lengo la kuchuma ni kwamba moja, kwanza, taib, wewe ifike mahala uso wako ukinge na ile udhalili wa kuomba. Cha pili, familia ipate pa kutokea. Cha tatu, mali yako iwe ni msaada kwa Uislamu. Ya nne, kwa Waislamu. Ya tano, wewe mwenyewe akiba yako iwe akiba, usiile hapa hapa duniani. Tunailaje hapa duniani? Kwa kujenga majumba mazuri, gari tunazotembelea sasa hivi. Unakutana na gari wewe ukiona kinani chako mpaka unafikiria hapa anapitaje mtu? Mtu ana gari ya mili ya B moja na ziada, B moja, simeelewa, lakini bilioni 1 na ziada inatembea barabarani. Sasa hebu jiulize, tumefika mahala kweli? Hatusemi hakuna tatizo, gari za milioni 200, za milioni 500, naam, una uwezo nunua, lakini akiba yako, hivi vyote ni vya duniani. We chukua hata B moja na ziada milioni 200, hii haina tatizo. Lakini nachokuuliza, tujiulize hivi sasa, ule ufunguo mshale umesimama tayari, sisi tunakuja salatun ala almayit, kila kitu tutalia, tutafanya nini, tutahuzunika, kwa sababu wengi labda tulikuwa tunaponea kwako pia. Ulikuwa unafikiria tu fulani, hapana, fulani bwana, safari hajaja siku nyingi, pelekeni kwa fulani. Wako watu namna hii, Allah wazidishie, wako watu wa aina hii. Lakini sasa bahati mbaya ndio ukishaisha umeisha. Hii ukiisha umeisha. Hiki ndio kitu cha kuogopa sana. Ukiisha umeisha. Nini maana yake? Ukifa mambo yako yameisha? Hapana, ukifa kunatakiwa uwe na kitu nyuma. Sadaka ndiyo sasa kitakachokunufaisha ni nini? Ni kile ulichokitengeneza cha baadaye. Cha baadaye ni kipi? Ni cha heri kinachoendeleza heri. Umechukua kitabu chako, huna sadaka kabisa, ununue juzuu ukapeleka madrasa, ila ni sadakatun jaria. Yule mtoto anayesomea mpaka akamaliza juzu ama ile, yule mtoto kila anayesoma na wewe anakugawia katika uhai wake wote.
Au msahafu ukachukua kiwango chako, yani wewe uwezo wako ni wa chini, ukanunua msahafu ukatafuta wapi wahitajia wa madrasa, kwa wapi msomaji, au ukampa mtu, maana msahafu wako zawadi. Kila anaposoma mtu nyumbani kwake, uradi wake anaposoma anapita, na wewe unapata hivi. Hii cha chini kabisa, tunasogea juu. Sasa wale wenye nguvu zao, kwa kweli itakuwa wewe umeidhulumu na umenyima haki nafsi yako sana. Inafika mahala ndugu zangu, kuna watu wana nyumba 7, 8, 9, 10, hawezi kutoa fi sabilillah hata kwa ajili ya moja, hawezi kutoa kwa ajili ya nyumba hii ihudumie, nyumba hii ihudumie madai, nyumba hii ihudumie wajane, nyumba hii ihudumie mayatima, nyumba hii ihudumie waadhini tu na maimamu. Mtu akiitwa ni mwadhini na imamu, hana pa kukaa, ataishi hapa bure, au anapakukaa basi kila mwezi zimfikie kiasi fulani. Hizi ndio vitu tunavyovitaka, kwa sababu leo.